Mzee, habari yako?
Poa.
Umetoka mbali sana
Mbali mno, mbali.
bwana, Dar es Salaam mpaka Mtwara.
Mtwara, Dar es Salaam mpaka Mtwara.
Sasa ni kitu gani kikubwa hapa kimekushawishi wewe kuja mpaka huku kwa ajili ya Wasafi Festival?
Moja, Wasafi, Diamond na timu nzima ya wasanii ni wadau wa baraza, kwa sababu Baraza la Sanaa limeanzishwa kwa sababu wasanii wapo, na kusingekuwa na sanaa wasanii wasingekuwepo, Baraza la Sanaa isingekuwa na umuhimu wake. Kwa hiyo mimi, watu wanakuja kwenye burudani, lakini mimi nimekuja kwenye burudani, lakini niko ofisini. Kwa hiyo na Baraza la Sanaa la Taifa ina maana taifa ni Tanzania nzima, na hakuna sababu yote nikasema hii ni mara ya kwanza mtoto anazaliwa. Wasafi Festival ni tamasha lao la kwanza kwa mara ya kwanza, na kama ilivyo ada ni Baraza la Sanaa la Taifa ndio linatoa vibali na taratibu zote za shughuli zote za sanaa kwa Tanzania. Kwa hiyo nikasema Wasafi ni watoto wa baraza na mimi ndio mlezi. Nikasema sina sababu yote ya kutokuja Mtwara kuona vijana wanazalisha ajira, na si kwa wao tu. Ukiangalia tenti hili la VIP ni wasanii ndio VIP, lakini watakuja viongozi wa serikali, lakini unaona umma wa Mtwara, na nawashukuru kipekee wana Mtwara kujitokeza hapo. Bodaboda leo hii nadhani hawalali.
Hawalali leo.
Leo watakuwa wanachapa kazi usiku kucha.
Pia
Watu magari, taxi, hata simu tunavyowasiliana ni faida ambayo imeletwa kupitia Wasafi Festival.
najua nyie ndio mnahusika na masuala ya kutoa vibali kwa ajili ya matamasha. Na leo mchana kuna tukio ambalo lilikuwa linafanyika Dar es Salaam. Tunafahamika kwamba kulikuwa na tamasha kubwa ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike siku ya leo tarehe 24, inaitwa Fiesta. Na kimsingi wametoa taarifa ya kutofanyika kwa tamasha lile. Sijui hili ni kisheria, nyie kama watu wa baraza mlipata taarifa hizi au ni matatizo ya wao wenyewe?
Ofisi za kiserikali moja tunakuwa weekend tuko tu, sio siku ya kazi, lakini mimi mwenyewe nilipata mshtuko kwa sababu najua kabisa baraza tulishatoa vibali na Fiesta, mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye uzinduzi wa Fiesta pale Morogoro. Kwa hiyo lililotokea mimi mwenyewe nilitoka jana jioni sana Dar es Salaam nikuja huku Mtwara. Kwa hiyo vitu hivyo baraza alikupata taarifa rasmi, na taarifa rasmi ni maandishi ambayo yanaletwa Baraza la Sanaa la Taifa ili tuweze kuangalia. Kwa hiyo kimsingi baraza hatuna taarifa rasmi.
Hamna taarifa ya tamasha ile kutofanyika, yani hamna tatizo lolote na baraza.
Ni kweli hakuna tatizo lolote na baraza, kwa sababu baraza tulikuwa tumetoa vibali, na nasema kwenye uzinduzi nilikuwepo na ratiba yao ilikuwa inajulikana, na kimsingi ni furaha kwa baraza, kwa sababu kunapokuwa na matukio mbalimbali ya sanaa, hili liko Mtwara, hili liko Dar es Salaam, lingine labda lingekuwa Mwanza, Arusha, kwamba kwa moja kama anavyosema ni ajira kwa wasanii. Lakini kukiwa na matukio mengi kama haya yanazalisha ajira kwa wasanii, lakini kwa ajira kwa watu wengine. Mama ntilie utaona leo hapo biashara zitaenda mpaka asubuhi, watu wa vinywaji na biashara mbalimbali. Kwa hiyo vile vile inapandisha thamani ya wasanii, kwa sababu matukio yakiwa mengi, wasanii watakuwa wengi kwenye kazi na watakuwa wanazalisha kazi ili wale wenye kuandaa matamasha haya waweze kushindana kibiashara zaidi.
Okay.
Kwa hiyo katika kimsingi ili la litokea Dar es Salaam hata mimi limenishtua na nimesikitika kwa sababu wa vijana wangu, wadau wangu wamekosa kazi na walikuwa ndani ya mikataba. Kwa hiyo lakini nadhani kuna sababu ambazo mpaka sasa hivi sijazifahamu kama
Okay. Inawezekana ziko nje ya uwezo wako. Tubakie hapa hapo katika swala la matamasha. Matamasha yanakuwa yanaongezeka na hivi vyombo ambavyo vinaandaa matamasha wanafanya promotion kubwa sana. Wakati mwingine wanafanya kauli ambazo kidogo zinakuwa zinazua utata katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa mfano, wakati wa promotion na matamasha yanavyoendelea, watu wa timu hii wanakuwa wanashindana timu hii kimaneno. Nyinyi kama baraza, misingi yenu katika kufanya promotion au limit ya kufanya promotion mnawapa mpaka wapi?
Promotion ni promotion na ina taratibu zake, lakini unajua kwa mfano Simba na Yanga inafikia inakuwa ni watani wa jadi, kwani vitu ambavyo vinakuja naturally, na unapoona timu wakati mwingine nasema zinaweza zikaleta faida kwa wasanii, alafu au wakati mwingine isipotumika kiuangalifu inaweza ikaleta athari kidogo kwa mashabiki. Na ndio mara nyingi napenda kuwaasa vijana, promotion ni promotion, lakini isifikie hatua kwamba wakaleta uvunjifu wa masuala ya amani, wasije wakaona ni kama maadui. Unajua mnapokuwa kwenye biashara, unajua kuna ushindani wa kibiashara, lakini wanapokuwa na mikutano ya wafanyabiashara na kuzungumzia masuala ya kibiashara, wanakaa kama wafanyabiashara. Kwa hiyo tunapokuwa na masuala ya sanaa, wasanii wanapokaa, wasanii wanazungumzia namna gani ya kuweza kuleta maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo nasema katika hii mivutano, na wakati mwingine unaweza kukuta sio wasanii, ni mashabiki. Kama ndio maana nikuchukua mfano wa Simba na Yanga kwamba mashabiki wana mambo yao, lakini mambo yao ndio yanaweza yanakuwa kibiashara zaidi. Kwa hiyo kimsingi waweze kuangalia kwa upana zaidi, watumie mwanya huo, fursa hiyo hiyo ya kuweza kwenda kibiashara zaidi, lakini sio kimvutano mpaka ikifikia uhasama.
Okay. Labda niingie katika swala ya ofisi kidogo. Wimbo wa Mwanza mlikuwa umeufungia na walikuwa wanaomba kwamba kwa sababu itakuwa imeshafika saa 6 usiku wakati wao wana perform ile nyimbo, labda wewe ukiwa uko hapa umewapa limit gani ya kuperform ile nyimbo, kwamba wanaruhusiwa kuiperform usiku wa leo au ndo misingi ya na kanuni za baraza iko pale pale kwamba ile nyimbo bado haijaruhusiwa?
Huo ni uchokozi unaoleta.
Nakuuliza mzee.
Kwa sababu baraza tulishatoa kauli ya baraza, na kauli ya baraza ni kauli ya serikali, na hakuna usiku hata wa manane wa kuzungumza matusi. Hakuna kitu kama hicho. Utaangalia, ndio wasema wala wenyewe Wasafi na hata Rayvanny tumeshakaa tukakubaliana. Nasema tu Wasafi ni timu ambayo ni watu waelewa sana. Diamond ni mwelewa sana, akina Rayvanny ni waelewa. Wasafi kwa ujumla ni watu waelewa kabisa, ile management wanaelewa sana. Kwa hiyo tunaposema serikali imezungumza hivi na walileta ombi, ombi ni ombi. Ombi linaweza likakubalika au likakataliwa kwa sababu za msingi. Kwa hiyo katika hili sitegemei na wala sitarajii, na nilishasema na tulishaelewana kwamba jamani, kwa sababu hii nyimbo tumesema hapana, na sababu zipo. Na leo na I wish ungeniona mara, yani tukionana mara ya kwanza na Diamond, yani ilikuwa ni furaha tu, vicheko, tunacheka, tuna hug, nasema bwana vipi, hii bwana hii wala hatuna mgogoro nayo na wala hana mgogoro nayo.
Nimefurahi sana.
Kwa hiyo msimamo wa serikali kupitia baraza ni ule ule, na sitarajii kwamba watakiuka. Mara nyingi sio kwamba wanakiuka, ni kibiashara tu, lakini washasema hakuna tija sana hata usiku wa manane kuimba matusi hadharani, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa sana na tutaichukua hapo. Nasema sasa hawa jamaa waleta bifu na serikali, na naibu waziri leo yuko hapa, mkuu wa mkoa atakuwa hapa, wakurugenzi, mkuu wa wilaya, serikali yote iko hapa. Kwa hiyo sitarajie, na tumefikia mambo ambayo tumekubaliana.
Aya, asante sana mzee, nashukuru sana. Wasafi Festival 2018.
Imo. Ina Wasafi
Inaitwa mchezo usiuchezee wewe.
mchezo usicheze wewe, Wasafi Festival 2010 inaanzia Nangwanda.
Usiuchezee. Inaanzia Mtwara. Aya, nashukuru sana mzee wangu.
Asante na asante.
Thank you. Aya, asante.